Yangu Tarik, afisa mkuu wa biashara kampuni ya Tigo, Wainde dada yangu, meneja mawasiliano wa Tigo na viongozi wa Tigo mlioko hapa. Kwanza nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Tigo kwa sapoti kubwa ambayo mmeitoa ya kuhakikisha kwamba mnachagua watu watakao kwenda kuongeza nguvu kwenye kushangilia timu yetu. Ama kwa hakika michuano tunayokwenda ni michuano mikubwa, na sisi wote tunafahamu kwamba imetuchukua miaka 39 kwenda kushiriki kwa mara nyingine. Lakini kabla ya hapo tulikuwa ni washangiliaji wa timu nyingine, hususan najua tulikuwa tumegawanyika Senegal, Nigeria, Cameroon, Ghana. Tulikuwa tunazunguruka hapo, lakini kwa miaka hii 39 sasa nchi yetu imekwenda pale. Tunaelewa kwamba kuna makundi mbalimbali yametangulia, kuna makundi yatakwenda. Kundi la kwanza kubwa lilitangulia la Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, na baadaye wabunge zaidi ya 52 nao wamekwenda kule. Naomba tuwashukuru sana, wamekwenda wenyewe kwa gharama zao kuonyesha mfano kwamba kwa kweli wanaiunga Taifa Stars kwenye vita kubwa ambayo tunaanza nayo. Sasa Tigo ameeleza kwamba wao watapeleka watu 10, na alikuwa ananiambia Tarik kwamba kundi la kwanza litaondoka kesho la watu 2, lakini naambiwa watu 5 wameshashinda tayari. Kwa hiyo wawili wataondoka kesho na wengine wataondoka watatu, nimeambiwa wataondoka sijui kesho kutwa, lakini naambiwa mchezo unaendelea, watano watapatikana baadaye ili waende wakaone zile mechi nyingine. Sasa labda nitoe rai kwa wale wenye mtandao wa Tigo waendelee kucheza mchezo uliopo, wahakikishe kwamba hizi nafasi 5 zinakuwa za kwao ili na wao waende wakaongeze nguvu ya kushangilia. Jamani, mechi hii ni watu 12. 11 tumewapeleka na wanaendelea vizuri. Na mimi asubuhi ya leo nimeongea na captain, wanaendelea vizuri, wamejipanga vizuri. Lakini sasa namba 12 hapa. Namba 12 ni sisi. Sasa nafikiri tuendelee kujipanga, tuendelee kucheza, tupate hizo nafasi 5 ili tuende tukaunge mkono vijana wetu. Kwa hiyo mimi nafikiri nirudie tena, Tarik na Tigo, tunawashukuru sana. Tunajua mmekuwa mnasupport michezo mara nyingi, na kwa mara nyingine tena mmesupport kutupelekea hawa watu 10. Si wachache, ni wengi. Watu 10 si wachache kuwapeleka all over the way to Egypt. Na mmeeleza hapa mtatumia zaidi ya milioni 50. Nafikiri ni jambo kubwa ambalo kwa kweli mimi kwa niaba ya serikali niwashukuru sana na kuwapongeza sana. Sasa baada ya kuyasema haya, mimi nirudie tu kushukuru, lakini kutoa rai kwa Watanzania kuendelea kucheza, kuhakikisha kwamba zile nafasi 5 zilizobaki basi mnazichukua ili muende kule Misri kushuhudia mechi kabambe kabisa ambazo tutakuwa